Swali na ngozi ikiwa umevaa kwa mfano na ni ametokana na mnyama ambaye ni haramu. Kawaida kulingana na sheria ni kwamba kuna ahkamu libas, hukumu ambazo zinahusiana na mavazi. Miongoni mwa hukumu za mavazi ni kwamba ni mtu anaposwali anatakikana aswali, asiswali na kitu ambacho kimetokana na najisi, kitu ambacho hata kama ni tahir akijatokana na mnyama ambaye haliwi, hiyo inavunja swala. Sasa ikitokezea kwa bahati mbaya ya kwamba mtu ameswali na amemaliza swala yake, akatambua ya kwamba nguo ile ambayo alikuwa ameswali nayo alikuwa hajui toka mwanzo mwanzo kabisa, alikuwa hajui kabisa. Amejua baada ya kumaliza kuswali ya kwamba ameswali na kitu ambacho hakifai kuswaliwa, hiyo swala yake inakuwa ni sawa. Kwa sababu nini? Alikuwa hajui na ameshamaliza swala. Lakini kama alikuwa ni kuvaa, amevaa na alikuwa anajua, akasahau kutoa, kuvua ile nguo, akaswali akamaliza, ndio akakumbuka, kumbe nilikuwa nimesahau. Hapo sasa inabidi swala yake airudie, kwa sababu ni kusahau, si kwamba alikuwa hajui. Hiyo ndio hivyo ilivyo. Kwa hivyo anatakana nini? Arudie swala yake katika hali kama hiyo. Na.
Hapo kama huyo mnyama ni